Umeshaanza kurekodi?
Eh.
Okay. Jamani, wengi mmekuwa mkijiuliza, oh, Aslay yuko wapi? Aslay kaenda wapi? Aslay hivi. Leo hatimaye nimempata. Acha nikaongee naye. Bwana, mambo vipi bwana Aslay aka Baba Moza aka hivi jina gani lingine wanapenda kukuita?
Wananita mkangafu.
Mkangafu. Bwana, yani kaka nimekutafuta sana. Yani kama watu wako wa karibu ni watu wa mtandaoni, lazima watakuwa wamekufikishia habari zangu kwamba nilikuwa ninakutafuta.
Habari zako nazipata.
Sasa mbona unakaga kimya? Yaani hausemi hata kwamba jamani nipo. Kwa mfano leo ndo nimepata namba yako nikakutumia message. Unaona hizo hapo message zangu hizo.
Message zako nimeziona.
Sasa mbona hukujibu?
Na shanga sijui au tuseme nina kiburi.
Anajua wewe hauna kiburi. Ungekuwa na kiburi unafikiri hata sisi fans tungekupenda? Sisi tunakupenda na ndio maana tukakusapoti, tukakufanya uwe ni msanii mkubwa unayeshine kuliko wote.
Huku ninavimba kita.
Yani kila kona Aslay, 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 views zinamiminika.
Ulitamani wewe ndo uagemie.
Kwa nini nisitamani? Kuna msanii ambaye atamani views nyingi. Yaani wewe unasahau tulivyokuwa tunakusapoti, unakaa trending pale namba 1 hadi Diamond mwenyewe anashindwa kukutoa.
Umenikumbusha mbali sana.
Ulikuwa na moto ambao sio wa kawaida. Lakini yani siku hizi sielewi, sijui una matatizo gani. Kwa sababu kwanza nyimbo hutoi kabisa. Unaweza ukanieleza labda umepatwa na nini?
Sogeza kiteka nikueleze machache alonkuta.
Hebu nieleze kwa kweli. Ni nini kinakupelekea siku hizi hautoi mziki kama zamani?
Nina stress imejaa kwenye kichwa.
Stress? Sasa kama swala ni stress ya Aslay, mbona kila mtu anazo? Kwa sababu hauwezi kuwa peke yako mwenye stress.
Najua siwezi kuwa peke yangu.
Sasa japo tetesi ambazo tunazisikia ni kwamba wewe ulirogwa, alafu nyota yako akapewa Mbosso na ndio maana yeye anashine. Lakini sijawahi kukusikia wewe ukiongelea kabisa hili. Naona umelikalia kimya tu.
Asizani mimi ni mkimya sana, usiye naumia roho yangu.
Sawa sawa. Na kama hili swala ni kweli, wewe una nini cha kumwambia Mbosso?
Mwambieni ama zake ama zangu nitakufa naye.
Sawa, hilo mimi naona tuwaachie nyie. Lakini pia Aslay, umekaa muda mrefu bila kutoa nyimbo. Hii mimi nafikiri itakuwa kuna namna imeaffect uchumi wako. Unaweza ukaniambia hali yako ya kiuchumi kwa sasa?
Sina hata sumli ya kununua chipsi zege.
Hali ni mbaya. Sasa kama utaendelea kukaa hivi bila kutoa mziki, manake sasa si mtalala njaa.
Hata tukilala na njaa.
Sasa hutakiwi kuwa hivyo kaka. Utakufa.
Ai, bora nife.
Lakini sisi tunatamani kukuona unaendelea kukua kimziki.
Kikubwa uhai nashukuru nao, sijakufa.
Sasa hivyo unakuwa unakosea sasa. Na kwa staili hiyo manake hata yale maneno unayosema mtandaoni yatakuwa ni kweli basi.
Wanasema nalewa.
Sasa wewe ni wakuwa mlevi kweli kaka, kisa stress.
Acha nilewe. Nilewe tu.
Hapana bwana, yani mimi siko tayari wewe uishie huko. Kwani usikubali hata kusainiwa WCB ili sisi tuendelee kupata hizo burudani? Kama unakubali niambie mimi niongee nao.
Nimekubali. Nimekubali.
Hapo sawa. So kama umekubali kusainiwa, niambie mimi nikutana na Diamond nimwambie nini?
Mwenzako bado mi kijana nahitaji fursa, nipeni tulie.
Sawa. Unanyanyuka sasa, mimi bado nina mengi ya kukuuliza.
Mengine tuyasamehe.
Mengine ni ya muhimu, hatuwezi kuyasamehe. Kwa mfano, natamani kujua hivi wewe hujisikii vibaya kwamba kuna wasanii wapya wanakuja, wanafanya vizuri, wanakuwa wakubwa kuliko wewe? Wewe ni mkali kuliko wao na wewe upo tu.
Maneno yako yanafanya ninyong'onye.
Usinyong'onye kwa sababu imagine sasa hivi wanakuja wasanii wapya kama sijui akina Mac Voice, akina Dayo, akina Lody Music na wanafanya vizuri kuliko wewe.
Basi tulia.
Hiyo moja. Lakini kitu kingine, Mama Moza alikuwa anakutegemea wewe. Sasa hivi yeye ana biashara zake. Ina maana kwa huu uzembe wako wewe kukaa kimya, lazima hata yeye atakuwa amekuzidi hela kwa sasa. Sasa unakasirika nini?
Huwaga sipendagi dharau.
Sijakudharau. Yaani hapa najaribu kuonesha ni namna gani hii imekuaffect. Sasa mbona umefunga mlango? Nia yako ni nini?
Nisikuone.
Sawa, lakini kuna taarifa hapa. Harmonize anataka kukusaini Konde Gang.
Una kichaa, mimi nakuitaga we mwenda wazimu.